Nimefurahishwa na taarifa ya uwepo wa mradi ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia ambao unaanza mwezi wa 4. Sasa changamoto au wito ninaotoa kwa Wizara ya Kilimo pamoja na manispaa na halmashauri ni kuhakikisha kwamba mradi ule unapoanza uende kwa viwango. Tunapewa miradi mingi sana. Tunalo tatizo la watu wetu wenyewe kutosimamia viwango katika miradi tunayopewa. Na hakika mradi wa World Bank unaokuja ukisimamiwa ukawa wa viwango, basi hapa kutakuwa na soko moja kubwa na la maana sana. Wananchi wa Mbeya ni wakulima wazuri, wananchi wa Songwe ni watu wazuri sana, wanafanya kazi vizuri sana, ni wakulima wa hali ya juu. Songwe iko katika mikoa inayolisha nchi yetu. Kwa hiyo nataka nafasi hii itumike ya kuhakikisha soko linakuwepo la uhakika na watu watavutiwa kuja hapa kama soko lenyewe lina mvuto. Mtu anaanza kupata amani kwamba afya yake itakuwa salama akinunua vitu kutoka kwenye soko hili. Lakini akikuta soko limechoka choka hivi, atapata picha kwa maana mahindi mmempa ya mwaka juzi, na mboga mboga mmetoa pengine zilizokataliwa sehemu ndio mmeleta hapa. Lakini mkiwa na soko zuri, ni wazi kabisa kwamba watu watapata amani na bidhaa mnazouza. Sisi tutaendelea kuishajihisha serikali kuendelea kuwaunga mkono wakulima wadogo na wafanyabiashara wadogo ili kuona kwamba kazi wanazofanya zisipotee bure, ziwe na tija kwa wafanyabiashara, lakini vile vile kuwe na tija kubwa kwa wakulima. Huko nilikopita nimetoa maelekezo kwa serikali kuhakikisha kwamba katika maeneo ambayo inashindikana kuuza nje, vibali vitoke vya kuuza nje ili kwamba fedha zipatikane zaidi na masoko yawe ya uhakika. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia mara kwa mara kujua mnavyoendelea.
Soko hili liko kwenye utaratibu wa TACTIC. TACTIC ni mradi ambao unaanza mwaka huu. Tukaona kwa wakati ule bila kupata clarification iliyokuwa nzuri kuchukua hela ya mwananchi kabla kujua mwisho mkataba ule unaanza lini, tukaona tunaweza kuweka kwenye chaos. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumepata majibu tayari. TACTIC itakuja mwezi ujao kufanya tathmini. Kwa hiyo tunakuwa na miezi 6 mbele. Tumeshaandaa mkataba ambao watakuja kusaini wao na sisi halmashauri. Kwanza kwenye kodi, kodi yao ni shilingi 50,000 ambayo wakati wanatekeleza mradi, na tutaendelea na ile kodi mpaka mwisho wa mwaka huu utakapoisha. Kwa hiyo mikataba ile, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuanzia kesho kutwa italetwa hapa na wao watasaini na wao wataweza kulipa. Swali la pili, vibanda au store. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hivi ni vibanda vya biashara, lakini aliyekodisha anaweza akafanya kibanda kwa sababu tunatoa huduma na anaweza kufanya store. Hata mradi wetu wa TACTIC utakuja kuweka vibanda vya biashara vya kisasa. Kwa hiyo sisi tunamkodisha kama vibanda vya biashara ambavyo yeye anatakiwa alipe kwenye halmashauri. Na soko hili linamilikiwa na halmashauri, lakini kwenye uendeshaji pia kiko chama cha wafanyabiashara ambao mwenyekiti wake yupo, tunasaidiana kuendesha baina ya halmashauri na wafanyabiashara. Naomba kuwasilisha.
Sisi mkataba wetu na halmashauri umeisha na tayari tulijaza mikataba, na mpaka leo mkataba ambao ulikuwa tuanze upya na halmashauri bado hatujaandikiwa ndani ya nafikiri miezi mitatu. Hatujui kuna nini, na hela tumetunza ambazo tumepunguza kwenye ada za wanafunzi. Sasa halmashauri tunashangaa kwa nini hawaji kwetu tena kwamba tujaze mkataba mpya na wao ili tuendeleze shughuli zetu katika soko letu. Sasa tunashangaa kwamba halmashauri imechukua soko, wamelichukua kama wao. Sasa hatujui liko chini ya halmashauri au liko chini ya MVIWATA, vikundi vya wakulima Tanzania. Na hapa Tunduma asilimia kubwa wote waliopo katika soko hili ni wakulima, na hivi vibanda vilijengwa kwa ajili ya kutunza kama store. Sasa katika mkataba wao ambao ametuletea wao kwamba ni vibanda vya biashara, hapo ndipo tumepata mkanganyiko. Je, ni vibanda vya biashara au ni soko? Tunachojua kwamba vibanda vya biashara ni vile ambavyo vinauza vitu ambavyo vimetoka viwandani, lakini vipande wa soko mazao ndio yanatunzwa sokoni. Sasa katika mkataba wao ndio hapo tumekanganyikwa. Je, ni vibanda vya biashara au ni store? Na katika mkataba wao wa awali hii iliandikwa kwamba tunajenga kama store na vibanda hivi tumejenga kama sisi wananchi, na tayari mkataba wetu wa muda ambao tulipangiana halmashauri miaka 10 umeisha. Sasa tayari vibanda viko chini ya halmashauri. Sasa katika mkataba wao ambao umetuandikia sisi wanasema tujenge kama vibanda vya biashara. Ukubaliane kwamba unafanyia kibanda cha biashara. Ndio hapo sasa tunashindwa kuelewa ni kibanda cha biashara au ni store ya mazao. Sasa tunaomba kwamba tufafanulie na kwa nini sasa Mkataba ambao wao wanataka kuandaa, sisi na sisi tukubaliane katika mkataba wao ili tuwalipe hela yao. Tuna hela zao halmashauri tuwalipe. Mpaka sasa hakuna.